Crazy Rocket now available on PMBet.
Kesi yetu ya pili leo hii kuna maoni aliyatoa Hans Raphael kuhusiana na Djigui Diarra. Hans Raphael amesema kiwango cha Diarra kwangu namuona ameshuka sana ukilinganisha na misimu miwili ya nyuma. Amesema hata yeye mwenyewe ukimuuliza atakwambia hiki ninachokisema kutokana na magoli yanayofungwa kwenye ligi tofauti na ule ubora wake wa kutoruhusu magoli kirahisi. Kamlinganisha Djigui Diarra wa sasa hivi na wa misimu miwili nyuma.
Mpaka sasa ameconcede magoli 9, si ndio? Komeni ameconcede magoli 2 mpaka hivi sasa kwenye mashindano yote ya magoli ambayo tunazungumza, iwe kwenye CAF Champions League, kwenye upande wa ligi kuu ameconcede magoli 9 ndani ya msimu. Nadhani ukija sasa kwenye upande wa uhalisia, Young Africans walikuwa na uwezo wa kumaliza msimu wakiwa wameconcede magoli 9 mpaka 10, si ndio? Kwenye hii misimu ya hivi karibuni, kutokana na nini? Na kuwa na safu bora pia ya ulinzi. Lakini ukiangalia ili ni sio jukumu tu la upande wa Djigui Diarra peke yake, si ndio? Mimi nadhani ni jukumu la timu kama timu, kwa sababu timu kama timu tunaanzia wapi? Sehemu ambayo anacheza Khalid Aucho, kwa sababu mara nyingi huyu ndo anatakiwa kuwa kamanda kwenye eneo la kiungo, kuhakikisha kwamba defense line yake haipitwi kirahisi zaidi, kwa sababu mwanzo ilikuwa ukimpita Khalid Aucho na maana unaenda kwenda kukutana na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Lakini ukiangalia nao pia kwa msimu huu hawajaanza na ile kasi, wameanza taratibu na namna ambavyo mapito ambayo walikuwa wanapitia hapa unaweza ukawaelewa. Na tunarudi pale pale tu kwenye swala la fitness kwa asilimia kubwa, kwa sababu ni Yanga ambao ukiangalia pia msimu huu imeconcede magoli mengi zaidi. Mechi ambazo nyingi wamepoteza walikuwa na concede zaidi ya goli 1 na kuendelea. Ukianza kwenye mechi ya Tabora waliconcede magoli 3. Ni mechi moja tu ambayo Young Africans wamepoteza wameconcede magoli machache, ambayo ilikuwa ni mechi dhidi ya Azam walifungwa goli 1, lakini zingine zote wanafungwa magoli 2 mpaka magoli 3. Kwa hiyo haiwezi ikawa ni issue tu ya mchezaji mmoja uwanjani, bali mimi naamini kwenye teamwork nzima. Kama eneo la ulinzi walishindwa kutimiza majukumu yao kwa asilimia 100, lazima pia hata mlinda mlango asiwe salama pia kwa asilimia kubwa. Lakini kwenye swala kuichezesha timu nadhani bado ni Djigui Diarra yule yule. Kilichobadilika ni kwamba performance ya timu tu kwa asilimia kubwa imefanyaje? Imedrop. Na ndio maana baada ya hapo kuligundua hilo, uongozi wa Young Africans uliamua kuweza kufanya maamuzi magumu.
Okay.
Na hayo maamuzi ni maamuzi gani? Kuweza kumtoa Gamondi na kuja kumleta mwalimu mwingine, akiamini kwamba pengine huyu anaweza akaja kwa ajili ya kuja kufufua morali za wachezaji. Kwa hiyo naamini sio issue ya mchezaji mmoja, ni issue ya wachezaji wote wa klabu ya Young Africans, kwa sababu tunapozungumzia zile unbeaten 49, Diarra alikuwepo, Bacca alikuwepo, si ndio? Japo alikuwa sio kikosi cha kwanza. Sana sana alikuwa Dickson Job pamoja na nani? Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini baada ya hapo msimu uliofuata mpaka sasa hivi ni msimu wa 3, wanaotumika ni hawa hao. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba ni issue tu ya timu, lakini sio kwa ajili ya mchezaji mmoja mmoja.